Tunakatwa michango miaka yote hiyo, michango haipelekwi, na baadhi ya sample tumekuja nazo hapa. Swala la pili ambayo kwa kuwa umekuja tukwambie kabisa, swala la mshahara nao ni changamoto.
Kwa kampuni hii ya Night Support ambaye ni mwanachama wa NSSF, kwa mujibu wa kumbukumbu zetu hawajaleta michango katika mfuko kuanzia mwaka 2011 mwezi wa 7. Baada ya kujua hali hii, mwaka 2018 tulifungua kesi kwa sababu ndio utaratibu wa kisheria uliopo kwa mtu asiyeleta michango, na tukashinda kesi ile na wakaamriwa wao wanalipa milioni 60 katika kila mwezi kama sehemu ya michango hiyo. Na kwa sababu hiyo tukalazimika kuanza kuchukua hatua za ziada za kukazia hukumu. Kwanza tulitaka kukamata mali za kampuni ili tuweze kuuza na kuwalipa wanyonge hawa, kwa sababu nyote kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imejipambanua kama ni serikali ya wanyonge.
Tunatoa maelekezo idara ya sheria ya NSSF, kurugenzi ya sheria ya NSSF, mwandae taratibu ya kumpeleka ndugu Blessing Kachambwa ambaye ni mkurugenzi wa Night Support katika utaratibu wa mfungwa wa madai mpaka pale ambapo stahiki za wafanyakazi hizi zitapatikana. Lakini vile vile haiwezekani mfanyakazi akafanya kazi anastahili mshahara, mshahara wake ukaupunguza kwa mujibu wa sheria, afu yale makato unakaa nayo wewe, unayazungusha, sio unayapeleka wapi, lakini unakaa nayo wewe. Ni dhambi kubwa sana hiyo, hatuwezi kuruhusu. Kumekuwepo na kesi ya muda mrefu sana ya wafanyakazi wa Night Support. NSSF mlichukua hatua za awali baada ya madai ya muda mrefu ya wafanyakazi, mlichukua hatua za awali mkawapeleka mahakamani. Mahakama ikatoa hukumu yake na ilipaswa kwenda kukaza hukumu kwa ajili ya kukamata mali za mwajiri ili tuweze kufidia michango ambayo haijawasilishwa. Nataka nirudie kutoa rai kwa waajiri wote nchini hivi sasa kwenye kufuatilia michango ya wafanyakazi. Mwajiri yoyote ambaye anamkata mfanyakazi apeleki michango ya wafanyakazi, ajue anahujumu uchumi wa taifa letu, ni uwizi wa namna nyingine kwa wafanyakazi wetu na ni kosa. Hatutaacha kuchukua hatua. Tunatuma kikosi kazi kwa ajili ya kwenda kufuatilia katika maeneo yote, na tutaanza kuchukua hatua hivi sasa ili kuondoa hii tabia ya waajiri kufikiri kwamba wafanyakazi kazi yao ni kufanya kazi na michango yao itumie kwenye shughuli zingine. Hatuwezi kuruhusu, sio serikali ya awamu hii.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.